Simba uwanja wa Taifa kuna vitu si vinanuka, si inafanyaje? Alijua kwamba zile ni atomic za yule mzee. Yule mzee anaweza kupiga atomic na mtu yoyote unayemjua wewe. Akafika Taifa miguu ikafa ganzi. Wameshuhudia hali, wamekuja timu nyingi zimekuja Taifa kucheza na Simba. Sio kwamba zinafungwa kusema zina uwezo, ni mabomu yale makubwa yalokaa anatimua yule mzee pale. Kwa hiyo sisi wana Simba tunahitaji furaha. Huyu mzee ashirikishwe kwa namna yote. Sio shirikisho kwamba kiongozi aitwe kama mzee, ahojiwe, atoe naye mawazo yake kwa uongozi wafanye kazi. Sisi tunataka furaha kwenye hii mechi, hatutaki masiara na mtu. Hata wakitakiwa kondoo 10 wala binadamu 10, sio nani 10 atakiwa wapatikane, lakini Simba lazima ashinde hii mechi.
Simba golikipa uwezo mdogo kutokana na magoli ambayo Simba wamefungwa. Kwa kipa naye vipi hapa neno lako?
Hapana, kwa kipa mimi bado namtetea kipa. Kipa Baleke ndio watu ambao wanaonekana kama wamekufanya vibaya juzi. Kipa bado yuko vizuri, lakini bado tunarudi kule kule. Ule goli la pili ambao watu wengi wanalalamikia, hao wasiocheza mpira. Ile goli hawataka kuliangalia vizuri. Aina yule mtu aliyopiga ule mpira. Hata mwenyewe kuamini kama mpira unaweza kuwa goli. Kwa sababu kwanza alikuwa mbali, alikuwa na msitu watu kwa zaidi wanne kama unaangalia vizuri kwenye marudio. Na hata yule kipa amekuja kushtukia ule mpira uko hapa. Kwa hiyo tofanya ile kujitoa muhanga tu kuuvamia. Dakika ya mwisho umeteleza umeweka golini. Lakini wanazungumzia ile, hawazungumzii goli lile walitoa pale kwenye nguzo. Kwa makipa dogo dogo watu tuliokuwa nao, nani anaweza kulitoa lile goli pale?
Wanakuambia Ali Salum wangesema.
Ndio maana kuambiaje kwamba mtu kama umpendi chochote utasema. Yaani sisi huwa tunatawaliwa sana unafiki kuliko ukweli. Kwani Alisali moja fungwa magoli ya kijinga? Aishi Manula hajafungwa magoli ya kijinga. Tena Aishi Manula kipa yetu namba 1 ambayo tutegemea kwa Tanzania. Magoli haya mbali ndio mifungwa mengi kuliko kipa yote Tanzania. Kwa hiyo na maana tukubaliane kwamba Aishi naye hafai pia. Sababu anafungwa magoli ya mbali. Faisal Salum tu peke yake amfunga magoli mangapi ya mbali? Kwa hiyo sio tatizo, na makipa watu wazuri duniani. Yaani mara kwa mara ufungika magoli kama yale ya ajabu. Lakini tuangalie kwamba je, ndani ya dakika 90 ukiacha lile goli, je, kuna mpira uliokwenda golini ambao unaweza kumlaumu kipa? Mpira wa juzi kocha mwenyewe tu kwamba alikosea baadhi ya maeneo. Lakini baadaye alipokuja kutulia kaipanga timu ikarudi kwenye mstari, huyo kipa sehemu gani tena nyingine umemlaumu? Ukienda kwa Baleke. Baleke kwanza ni mshambuliaji ambaye kwamba anafaa Simba kwanza kuliko mshambuliaji yote. Sababu ana nguvu, ana mbio, ana mipango mingi. Hata goli la kwanza tuliosawazisha sisi ni juhudi zake binafsi. Baada ya kupiga mpira ukarudi akaenda akajichimbia chini na beki wamesukumana sukumana mpaka anakuja kuleta pasi kwa Muzamil Yasin, ampiga shuti kipa katema, huyu nani Chama akaja kumalizia. Na hata ile magoli aliyokosa, unajua mpira siku zote ukiupania sana, tabia yake unakuja kufanya makosa mengi sana. Baleke aliupania sana ule mpira wa juzi. Na ndio maana kama umeangalia alijipanga vizuri, ametafuta nafasi karibu 4 au 5. Na bazuri Fabrice Ngoma zote alikuwa anapitishia mule mule. Lakini ile pressure na ile hali ya kuwa tayari tushatanguliwa ndio ilimpelekea mpaka akawa anapoteza magoli kama yale. Lakini sio ina maana kwamba Baleke hafai au yule kipa hafai, bado wale watu wanafaa. Hata mechi ijayo mimi nasema kipa aanze yule yule na hata Baleke aanze namba 9.
Inaelezwa watu hawaelewi kiwango ambacho anakionyesha sasa hivi Sadio Kanouté. Kanouté huyu na misimu miwili iliyopita, mbona kuna tofauti hapa? Hivi unaamini kabisa kwamba Kanouté kiwango kimeshuka?
Kanouté tunaweza kusema kiwango kimeshuka, lakini Kanouté anamshusha kocha kiwango. Kwa mfano kama mechi ya juzi uliangalia vizuri, baada ya kuwa Shabalala amepotea, Kanouté alihama kwenye namba 6 akabezi sana upande wa namba 3 kumsaidia nani? Kumsaidia Shabalala. Na pale ndio timu ilivyotimka mfumo mzima wa beki. Kwa sababu namba 6 anatoka kwenye eneo lake kwenda kumsaidia namba 3 ambaye amepotea. Na kama nilivyokuambia, kocha wetu sisi ni mgumu wa maamuzi. Kocha mwenye maamuzi, ile mechi ya juzi Shabalala kuwa mtu wa kucheza dakika 80. Alitakiwa mtoe mapema, kipindi cha kwanza kilipoisha alitakiwa mtoe. Na ndio mtu wa kwanza alikuwa kupoteza mfumo timu. Alivyoyumba yeye, midfield zote kalazimika sasa wao wanasogea kule kumsaidia yeye. Hata ukisogea kule eneo lao na hama. Kwa hiyo midfield za wenzetu hapa katikati zinafanyaje? Zinatawala mpira. Na ndio maana nilikwambia kwamba kocha huyu tuliokuwa naye sielewi, yani kila siku unajiuliza anapokaa uwanjani anachokiangalia ni kitu gani? Kwamba ni goli tu au anaangalia kitu gani? Sababu ninavyojua makocha wenye ufahamu wao kama kina Guardiola, anapokuwa uwanjani huwa anasoma vitu vingi. Timu imeelemewa, wenzangu watumie mfumo gani, mimi nitumie mfumo gani kujinusuru? Nani atoke, nani aingie?
Na tunaporudi tena awamu ya pili tunabadilisha wapi? Lakini huyu kocha kwetu hilo hana. Yeye bado atembele historia yake ile ile kwamba ataanza huyu nani Onana, atamtoa, atakuja kuingia nani Saido. Na huko anaamini hawa namba 9 hata mechi inayokuja. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe salama. Umeona Baleke kakosa yale magoli 4. Sasa nakuhakikishia mechi inayokuja kwa kocha ninavyojua huyu nani John Bocco anaanza. Yaani hakuna mjadala kwa kocha huyu jinsi ninavyojua. John Bocco ataanza na huyu Saido wake ataanza. Ninavyomjua mimi nasema hili mimi nitakuwa mchawi wenu. Lakini kuhakikisheni kwamba hawa watu wanaanza, na ndio maana kuna baadhi ya watu wasiojua mpira.
Kwani hutaki Bocco aanze? Si mchezaji wa Simba.
Kwa hii sio mchezaji wa Simba. Uwezo wake ukoje? Kwani mbona tunatetea Bocco? Kuna namba 9 mwingine Chilunda hapo, mbona tuzungumzie? Au Chilunda mchezaji wa Azam? Mchezaji wa Simba mbona watu hawataki anze? Bado kuna watu wanaamini habari za uchawi, kuna watu wanaamini habari za kumbukumbu hizo pita. Kwamba mtu ambaye aling'ara miaka 10 iliyopita wanaamini mpaka leo ana uwezo huu. Hawajui kwamba afya ni kitu cha kupita. Umri Bocco umemwacha, macho yanatamani kufanya kila kitu, lakini viungo vimechoka. Na kama uliona juzi alivyoingia amegusa mpira mmoja tu ambaye ndio uliupiga nje kwa muda wote aliokaa pale uwanjani. Hana uwezo wa kukimbizana beki, hana uwezo wa kusukumana beki. Mtu kama huyu kwa mechi za kimataifa hatufai. Kwa hiyo ombi langu kwamba kikao kitakachofanyika kesho baina ya viongozi na huyu mfadhili wetu mkuu na wadau wengine wote wafikia hatua hiyo, mwambie kweli kocha mkuu na kocha wa viungo. Kocha wa viungo naye ajue timu bado mzito. Timu bado mzito kabisa. Achilia mbali huyu bwana mkubwa ambao upangaji wake anaujua yeye mwenyewe, lakini makocha wa viungo wana kazi kubwa ya kufanya. Wachezaji bado ni wazito. Hata mfumo leo muulize mtu yote wa mpira, Simba wanatumia mfumo gani, ngumu kukujibu. Wakati hiyo ndio timu kubwa barani Afrika. Ukitaja timu 8 au 10 Simba anaingia ndani, lakini mpaka leo bado tuna mfumo. Wewe Robertinho tudanganye leo kwamba bado timu haijakaa nayo. Hawa makocha wadogo dogo wa Singida wapi Yanga nini, mbona na miezi mitatu minne tu na bado timu zao hata kama zina viwango kama hivyo, lakini bado vinacheza kwenye mfumo. Unajua kabisa Singida atumia mfumo gani, Azam atumia mfumo upi, Yanga atumia mfumo upi, hata kama makocha wao hawana muda mrefu.
Wanakwambia Kanute toka aoe kiwango kimeshuka.
Kwa maana hiyo kwamba unataka kuniambia alikuwa anacheza vizuri wakati ule kwa sababu alikuwa msela, sasa hivi ameoa ndio anacheza vizuri? Ndani ya Simba wangapi wachezaji wameoa? Haya ni madai ya kutapatapa wale wasiotakia mema Simba ili kumlinda kocha wao. Yaani wanaweza Kanouté kaoa, sijui nani kafanyaje, wa ili mradi tu kwamba bado kocha aonekana nafaa. Haya madai yote ni ya kipuuzi. Na mimi kwa kuongezea ni uombe sana uongozi wa Simba na mfadhili pia. Habari ya shiriki ndani ya wachezaji wa Simba bado ipo.
Wanalogana.
Wanalogana, na ndio maana nataka nikwambie, kafanya tathmini ya kutosha. Mwangalie Chamaroni mechi na Azam na ni wa Mtibwa. Kafanya makosa ambayo huwezi kuamini kwa kiwango chake kufanya yule. Maana yake miguu tayari ishaanza kupotea. Mechi ya juzi karibu makosa matatu ameyafanya. Kwamba aweze kupiga mpira usifike hata hatua mbili mbele. Yaani miguu ishaanza kufanya kama atetemeka fulani. Enzi ya zamani Simba ninajua mimi, ikifikia hatua kama ile viongozi wanaitwa wachezaji wote. Vipo mifumo kuatisha rubadili, si vitu gani nini? Waache ujinga huo kulogana logana. Leo unamuona yule mle ni kama yani amecheza mechi 4-5 za kirafiki hapa. Walivyorudi wale waheshimiwa huko walikoenda timu ya taifa sijui wapi, siku ile ile mtoto watu kaumia. Sasa faida inapatikana wapi? Kwamba wewe unaelogo unaweza kujiona kwamba uko sawa. Sababu sio tako kaanze wachezaji wanaanza kama ni posho unaweza kupata laki moja moja. Waliokaa kwenye benchi unapata 10,000. Sasa hii laki moja moja inatusababishia wana Simba karibu milioni 30. Hatuishi kwa raha. Kwa hiyo hili pia kwenye kikao cha kesho kalizungumza. Ikiwezekana hata rubadili ya maana isomwe. Kwa nini wachezaji wetu inafikia hatua hiyo?
Aneloga wenzake. Aneloga wenzake ni nani?
Anelogo wenzake nani? Na kwa nini inakuwa hivyo? Na ndio maana nimesema viongozi waliokuwa nao, sio kwamba sina imani nao, bado ninao imani nao, ila wana sehemu nahisi kama wanajisahau.
Kwa hiyo kama unaweza kaa kalogwa.
Yaani ile ndio siri. Kwani mwaka jana mbona baadhi ya wachezaji wa Simba wamekamatana uchawi? Israeli Mwenda na Shomari Kapombe mpaka kwenye vyombo vya habari wamesema. Na ndio maana nikwambia mkianza kusema mambo haya, maana yake mnaitelekeza timu. Inatakiwa mseme mwenye kufanya ujinga huo aachane na mambo hayo. Tutembee kwenye mpira, tucheze mpira. Sio tunakaa tunashinda kwa waganga, tuisaidie Simba. Hata kwa mantiki viongozi waangalie sehemu hiyo.
Baleke leo kukosa kosa magoli pia inaweza kaa kitu, misumari imetembea.
Na ndio maana nimesema ifikie mahala lazima uongozi Na uangalie kwa kina juu ya hayo. Unaweza ukamwona Baleke kama kafanya upuuzi, lakini sio upuuzi. Wapo watu wamekaa na vitu kwenye mabukta yao inapumua. Hata msako ikiwezekana kabla miezi haijaanza mko kambini kule kule, kila mtu aangaliwe. Sisi tunataka Simba isonge mbele. Simba ndio jicho au ndio kioo cha Afrika Mashariki na Kati.
Kwa mzee Mbodo, unavyoangalia wewe hawa wachezaji wa nje na hawa wa ndani, unaamini wapi wanatia zao misumari?
Ni wachezaji wa ndani, hakuna wachezaji wa nje kutoka kule kuja kufanya upuuzi kama huu. Ni wachezaji wa ndani, na ndio maana kama unaifuatilia Simba, kwa nini wanaumia sana wachezaji wa nje tu afu wanakaa benchi muda mrefu? Na akiumia arudi. Mwangalie yule Brazili, nani yule dogo yule nini yule. Kaumia kifundo nje. Angalia kina Tadeo Lwanga, kina nani? Wachezaji wengi kina Sante Kwasi, kina watu wa nje. Mboni hao kwetu bado wapo. Wanapata hayo maumivu nasema ya kimpira. Aidha kwa wiki moja, wiki ya pili amerudi. Hawa wa nje akipata injury arudi tena, mmeagana hivi.
Anaondoka.
Wanakuniambia kwamba wa nje ndio wanakanyagwa kwa nguvu sana kuliko hao kwetu.
Kwa Simba inatisha mzee Mbodo.
So Simba, timu za Tanzania na wachezaji wetu asilimia 90 wako hivyo. Wewe umeona hata hao watoto nani upande wa pili kule Yanga sio nani. Kuna yule Skudo yuko wapi? Kama uliangalia mechi ya Azam na Yanga, yani yule nani dogo yule mshambuliaji wao yule nini yule. Yaani jinsi alivyosukumana Skudo sio kukaa benchi kwa muda wote. Kwa hiyo ifikie mahala hii sehemu pia iangaliwe kama tunaitakia mema Simba. Na kwa kuongeza tu kwamba uongozi wa Simba watake wastake, lazima wakae pamoja na Hassan Dalali, wakae pamoja na Denlagi, wakae pamoja na wakina Sano, wakina nani, hawa pia wanaijua Simba pale. Wale wote waliokuwepo, hakuna mtoto anayefikia kuijua Simba vizuri kama Hassan Dalali. Kwa viongozi wote waliokuwa nao hakuna, wala Denlagi hawafikii. Kwa hiyo hata kama wale wazee ndio wapo kwenye uongozi, lakini bado wao ni waandamizi Simba, watakiwa wakae nao wapate mawazo yao kuelekea hii mechi ya marudiano. Hassan Dalali ni mtu aliyokwenda pale klabu ya Yanga akapanda bila Yanga kujua kwamba amekuja nani, akapanda juu ya gorofa, akaenda juu kule, akashusha bendera yao ile njano inaning'inia juu, akapandisha Simba pasi na wao kumuona. Mtu kama huyu huoni kwamba ni hatari? Kama anaweza kupita akasubutu kufungua mageti hayo yote, anaingia anaenda kupandisha bendera ya Simba juu. Nani katika hao watu tuliokuwa na leo, Simba, Yanga, Azam, Mtibwa, kiongozi wao anaweza kusubutu kwenda hata pale Simba tu mchana au usiku, ukapanda ukashusha bendera ya Simba juu ya gorofa, ukapandisha ya Yanga au ya Azam? Nani katika hao? Hata huyu mtu afikia mahali atakiwa aheshimiwe. Lazima wakae wajadiliane, na huyu ana mbinu nyingi za ushindi. Hata yule mwendawazimu nani Manara alifikia mahali akasema baada ya kutoka Simba kwenda Yanga, Simba uwanja wa Taifa kuna vitu si vinanuka, si inafanyaje? Alijua kwamba hizi ni atomic za yule mzee. Yule mzee anaweza kupiga atomic na mtu yoyote unayemjua wewe. Akafika Taifa miguu ikafa ganzi. Wameshuhudia hali, wamekuja timu nyingi zimekuja Taifa kucheza na Simba. Sio kwamba zinafungwa kusema zina uwezo, ni mabomu yale makubwa yalokaa anatimua yule mzee pale. Kwa hiyo sisi wana Simba tunahitaji furaha. Huyu mzee ashirikishwe kwa namna yote. Sio shirikishwe kwamba kiongozi aitwe kama mzee, ahojiwe, atoe naye mawazo yake kwa uongozi wafanye kazi. Sisi tunataka furaha kwenye hii mechi, hatutaki masiara na mtu. Hata wakitakiwa kondoo 10 wala binadamu 10, sio nani 10 atakiwa wapatikane, lakini Simba zimashinde hii mechi.